Guy called Nuru Okanga. Mwenye anawalipa hawa ni Babu Owino. Orengo na Babu.
Babu Owino kuanzia leo mimi simtrust completely, tena kura sitampigia kura tena mimi. Kulingana vile Babu Owino aliongea kwa interview ya nani, kwa interview ya Alex Mwakideu. Babu Owino alisema Alex Mwakideu alimuuliza swali simple. Una support Sifuna. Babu Owino alimjibu aje? Alimjibu hata nani anaitwa nani huyu? Uga governor wa Siaya. Alisema tabia governor wa Siaya ako ready kusimama, which means wako interest na Sifuna. Hakuna vitu kupakana hapa matope. Kama mbaya ni mbaya, kama mbaya ni mbaya.
Hey, Jonte,
Hakuna vile sisi tutakuwa tunapewa kama wajinga bwana. Mimi nimeshamaliza maneno.
punguza pressure. Jonte,
Niaje?
niko fiti. I think this thing hata mi nimekuwa kule kwa groups jione kitu wakiongelea. I think we could start from the group and like kuileta hapa kwanza because tunaleta hapa this vita is for the influencers.
Hii si ya group, hii si ya group.
Nimeona ni vita ya mainfluencer.
Hii hii si ya group.
Ski, sikiza Jonte. Jonte nyamaza.
Ngoja kwanza Jonathan, ngoja kwanza Jonathan. Hii si ya group. I know vitu inafaa iongelewe kwa group. Hii si ya group. Hii ni ya kutackle Nuru Okanga. Nuru Okanga is not in the group. Utamtackle aje na yuko kwa group? Nuru Okanga is not in the group.
Jonte, Jonte,
Nuru Okanga is a DCP member. Huyo jamaa anajiita Wycliffe Wanjala, huyu jamaa anajiita Wycliffe.
Jonte, before that,
Watu wote walitoa clips Jacaranda, walikuwa kwa group. So unapeleka kitu ya group wapi?
before that I think Before that I think hata watu wangekutana nyuma ya tent wakuje wajue kitu watakuja kuongea because nimeona watu wengine wanajitokeza, umeona hawa masupporters wa Sifuna.
Do you know, do you know, do you know, nimeshatoa clip na nimetaja. Ngoja, listen to this, listen to this. Listen to this. Najua nyinyi kitu yenye iko mmependa Sifuna mpaka mmeogopa kwamba sasa mtu akikosea Sifuna hamwezi mcorrect. Inafaa mkipenda Sifuna na mkiona mtu anakosea Sifuna, you tackle the issue. Why tackle Ruto on online and you fail to tackle these small small things? Do you know why Nuru Okanga amekuja kwa attack Pauline Njoroge? Do you know why? Mwanaume mwenye ako na makende, mwanaume unaenda kutoa klipu juu ya mwanamke mwenye unashinda umri. Alafu nasema tupeleke maneno kwa tuko naye hapa. Na akitaka saa hii anaenda kwa bunge saa hii, aende atoe klipu ingine tena, niko na yeye. Hiyo hata Jonathan, wewe usisumbukane, mimi niko hapo. Wakitaka kunikutanisha kwa hiyo rally, wakutane na mimi kwa hiyo rally. Wakati Orengo alianza hii maneno akiwa huko Thika,
Na lazima tuongee wasikie, lazima tuongee wasikie, hatutaki upuzi ya kutusi
wakati Orengo alianza hii maneno Jonathan, niliisema hapa, mlikuwa mmenipinga bado, mlikuwa mmenipinga, lakini saa hii bado niko hapa na niko hapa tena na ninasema tena, hao wasichana watatu wa mlima,
Lakini Jonte nikuulize, Jonte nikuulize, hii rally ya Linda Mwananchi mbona inazunguka Western na Luo Nyanza? Mbona hamkuji Meru?
hao wasichana watatu wa mlima lazima waheshimiwe. Pauline Njoroge, Abi Zuena, James Mbadi lazima watapewa heshima yao. Kama si hiyo bro, kama mtu anataka kutoka Linda Mwananchi ajitoke. Niliwaambia ni heri Sifuna akuwe na kura kidogo yenye iko na heshima kuliko akuwe na heshima kura mingi zenye hazitakuwa na heshima. Hiyo ndio kitu inaleta Gachagua na Ruto, ndio wanapigana saa hii juu watu. Gachagua alikuja kwa Sifuna kwa Ruto akiwa na kura mingi, lakini aliona asitengane na Ruto kwa sababu aliogopa akitengana na Ruto ati sasa hata kura zitatawanyika. Saa hii ndio hiyo fight. Lazima turekebishe saa hii, watu waende kwa ballot kama wanaheshimiana na tutarudi nyuma mtuambie sasa nini. Better Sifuna aanguke kura na kura kidogo za heshima kuliko akuwe na kura mingi zenye hazina heshima.
Option ya Sifuna kuanguka hakuna.
Na James Orengo na Babu Owino watuambie kenye wanataka na watuambie kama watakampenia Sifuna na watangaze Orengo kama atadefend kiti yake ya Siaya ama atakuwa chief campaigner ya Sifuna, atuambie from the word go.
Option ya option ya Sifuna kuanguka hakuna. Option.
Hatutaki confusion. Babu Owino kama anataka kusimama Nairobi governor ametangaza, akienda kwingine akampenie candidate yake Sifuna. Wale wasichana wetu watatu, the pillars of Linda Mwananchi, Abi Zuena, Jane Mbadi, Pauline Njoroge. Pauline Njoroge kwanza afanywe deputy governor ya Nairobi, akuwe chini ya Babu Owino. Wale wasichana wawili wapatiwe position, hata kama ni CS ama PS ama wafanye kwa State House kama spokesperson. Mtu kama Abi Zuena ex Anakuanga very active kueneza gospel ya Linda Mwananchi. Wakati tuliface backlash ya Aisha Jumwa, she was the only person ambaye alikuwa anasimama na Linda Mwananchi, mpaka alipelekana na yule madam anaitwa Lynn Ngugi ama Lynn nani, mpaka Lynn akainua mikono. Those ladies are made of steel. Hata wanashinda wanaume wengine, wanaume wengine hata ni suruali. Hawa wasichana ndio hata wangekuwa wanaume wenu.
Sawa, hebu pea Edith. Haya, pea Edith mic. Edith.
Everyone, nimeenda nikaangalia hiyo nini ya Nuru Okanga.
Hi.
Namsikia anasema eti wakina Gen Z Badi wako kwa TX au wanabebwa na pikipiki. But guys, learn how to make effort. Gen Z Badi na nani hawakuamka tu wakaanza kubebwa na TX. They made effort. Alafu Nuru Okanga kucomplain kusapotiwa. Nuru Okanga nini nani wakipeleka rally Homa Bay, yeye anataka watu wa Homa Bay. Nuru Okanga lives in Nairobi. Akitaka kwenda Homa Bay, it is for his own luxury. Yeah? Kina Gen Z Badi, they have really stood with Sifuna from the word go. Sasa watu wakianza kuwapatia clip, cause nani has Sifuna's number? Ange complain tu akaomba facilitation. Okanga. Kwa nini anaileta online? Na Jonte is right. Anything that was put online, it has to be confronted online. Msiseme eti behind the curtains, be behind the tents. Hakuna. Hii mambo ya behind the tents mtaonekana waoga. Ameweka clip mbaya sana by the way. Anademean wanawake, hiyo nayo sitakubali.
Na si yeye peke yake.
Yeah, mimi nimeona hiyo clip.
Jana walipiga clips watu wangu, watu wangapi? Sita. Sasa mtu anakuja kunilecture hapa ati we are not working good for Sifuna.
Na umewa TikTok mtajifunza kutafuta pesa yenu. Mtajifunza kuamka mtafute pesa.
Unaona, hiyo ni simu ya Mluya ananipigia. Hiyo ni simu ya Mluya ananipigia kuniuliza, umeona mambo ya Nuru Okanga? Alafu mnataka tukaa hapa tupembelezane. Hatuna pembelezane, mnatuambia hapa.
I think internet yangu inasumbua kidogo. Sijui kama mnanisikia.
Nuru hata haiko Linda Mwananchi G16. Nuru Okanga ako chama ya DCP.
Nuru Okanga lazima tumkashifu.
Ako Linda.
We need to condemn him kabisa. Wakati wakina Abizwena wamesimama na Linda Mwananchi, yeye alikuwa anapigana na koti. Alikuwa he was running on the corridors of court akiwakilishwa na Babu Owino. He has joined Linda Mwananchi left in the day.
Edith,
Wale wasichana wame
Edith, hebu tuma nani, Jonathan yako hapa. Hebu tumia huyo mtu atengeneze flyer hao wasichana watatu na picha yako na yangu hapo. Useme these are my girls. Tusimame na hao wasichana hapo tupost post hizo flyer zao.
Weka mimi picha yangu bwana kutoka huko Northeastern.
Sawa Edith.
Weka mimi bwana picha yangu. Mimi nasimama na nyinyi. Na mulete Linda Mwananchi Northeastern. Wacha kukaa tu kuzunguka hapa Western na Luo Nyanza. Leteni Garissa bwana na Mandera. Tuonyeshe.
Tunakuja Garissa, tunakuja Garissa. Tunakuja Garissa huko. Tunaleta Pauline Njoroge huko.
Benso,
Tunakuja Garissa. Benso ako hapa amesema tuende tuongee kwa WhatsApp.
Benso. Hapana, hii kitu wali disrespect online. It has to be confronted online. This is bad by the way. I saw the videos. They are demeaning. Na watu wafanyagi kitu free. Someone is financing them. Hawafanyagi kitu free. Kuna mtu anataka kupass information through them, but in a very bad way. Unaweza kuta hao kina Gen Z Badi ni mtu mmoja tu anajitoleaga anawapeleka, si Linda Mwananchi. Linda Mwananchi is struggling, tuna support kwa paybill. Watu waache wivu nao. Those people have really stood for Sifuna.
Edith, kesho tupatane Sarova.
In a day wana make like five clips wakisupport nini Linda Mwananchi.
Kesho tupatane Serena, tutoe press conference. Tupatane Serena kesho. We condemn Nuru Okanga. Kesho asubuhi tupatane Serena tukunywe chai. We condemn Nuru Okanga. Hata mtuite pale kwa JKL bwana please, ama kwa Explainer.
Utatulipia Serena.
Mungu moja, kujeni kesho. Kujeni kesho. Tutoe press conference. Waria hawataki mchezo. We will condemn these characters like Nuru Okanga. Hata wale wajinga hawajui kuandika jina yao, wanakashifu wasichana wadogo. Hata Nuru Okanga cannot write his own name. Mwambie aandike jina yake. Kesho tupatane Serena bana, tutoe hivi.
Benso.
Jonte, ukitaka kujua hizo clip ni za upuzi. Songa kuagi kwa kamera. Songa is very wise. Haizi kuwa kwa kamera, anaachaga au mambo wengine ndio wabweke bweke hapo. Hawa watu wamelipwa. Kuna mtu tu anataka kudrive information yake through them.
Sijui kama mnasahau 150 million ilipeanwa bana. I mean, there's a very deliberate attack on Linda Mwananchi. Iko very orchestrated. Naweza wapatia very good example. Mimi nimefanya public relations na image consultants. Sasa naweza akakwambia wakati mtu anataka kudamage image ya a good brand. For instance, Aisha Juma alitoka wapi? That's like a very vivid question tunafaa kujiuliza.
Oya, Aisha Juma tushamaliza story yake.
Alikuwa na options mingi sana. Alikuwa na ODM.
Aisha Juma tulimaliza story yake. Aisha Juma sasa yako Jubilee. Tulimaliza hiyo story.
Ndio nakushow sasa. Cheki, ndio nakwambia it's a very deliberate move ya ku make sure that mume reduce your brand. Juu brand ya Sifuna saizi ndio brand. Sifuna ndio Nike. Hakuna mtu anataka kuvaa kiatu kingine kama si Nike. Hakuna mtu mwenye anataka kuhang kwa bendera yote kama si ya Sifuna. In fact hata saizi Ruto anataka kusema mimi ndo Sifuna, ndiye arudi kama president. Hakuna, there is no other president in Kenya apart from Sifuna or anything attached to Sifuna. So ukiona deliberate attacks kama hizi, zenye mtu anaamka anaenda kufanya presa sijui because
Mimi najua mahali zimetoka. Wewe Tycoon, nimekuambia najua mahali zimetoka. I understand who paid them. And it's not government.
unaona kitu yenye inakuwa unaona kitu yenye inakuwa cheki Jonte, cheki
Nisikie, it's not government. Hapa nimesema mtu asilaumu Ruto.
cheki, cheki Jonte, unacheki kitu nafaa
Asilaumu Ruto. Mtu mwenye amelipa hawa wasichana watusiwe ako ndani ya Linda Mwananchi na ni kiongozi ndani ya Linda Mwananchi, na alikasirika juu ya mambo ya Bungoma na Trans Nzoia.
Jonte, wacha nikwambie.
So wacha kuleta mambo ya government hapa sasa, tuongee government.
Cheki Jonte, kwani Jonte pia unafanyia kazi Tumbi? Mbona nakuogopa?
Eh, nafanyia Itumbi saa hii.
Ah, kuisha.
Nafanyia Itumbi saa hii.
Jonte, nani amepiga clip?
Ai.
Kidero amepiga clip kwa Taklinda Mwananchi ama wasichana?
Nani?
Jasuba.
Jasuba sijaona kilipu yake. Nimeona kilipu ya ule Wanjala alikuwa amevunjika mkono. Nikaona kilipu ya Nuru Okanga, nikaona clip ya Oria Tibim na msichana mwingine hapo. Lakini hebu angalia kwa platform yake kama iko na hiyo.
Wanachunga ngamia, wale wanachunga mbuzi, wote wanasema ni Sifuna na hawajawahi muona, wamempenda tu bure.
Si unaona?
Whether Sifuna atakuwa whether Sifuna atakuwa kwa ballot,
Si nimekuambia Jasuba, nimekuambia edits. Si nimekuambia Jasuba pia ameweka yake 7 hours ago. I can tell who is paying them. The person who is paying them ni ule aliwalipa wakaenda aliwabebesha kwa gari.
Mwenye anawalipa hawa ni Babu Owino. Babu Owino now is facing Sikiza Orengo na Babu.
Ah, Babu Owino si Babu, Orengo, ni Orengo anawalipa.
Babu is facing a lot of enemies sahi from his university mate like Ben Sirkal. Let him not open another leeway. As he create enemies, he should tame his dogs. He should tame this guy called Nuru Okanga. Asijifungulie vita ingine. The revelation by Ben Sirkal enyewe imetufanya sisi tukuwe na second thought, lakini tutampigia Babu Owino kama governor. Asitupeleke hiyo barabara. Serikali yenyewe inamwattack Babu Owino, asianze hii vita ya ndani kwa ndani. He will not handle it. He will not handle it. Mwambia Babu adefend Sifuna. Hey.
Walikuwa wanataka tuende Homa Bay, sisi tunaenda Busia. Sifuna amesema ni Busia. Tunaenda Busia. Mtap tap guys, tuache kuhang.
Exactly. Ikue Busia, hata ikue Meru, ikue Meru, ikue Meru.
Tap guys, tap guys, tap guys, tap guys.
Yule mama anaitwa Mwangaza.
Wewe Oria, wewe Oria kwanza ni Oria kwanza niwekee kitu.
Meru wanapenda hivi Sifuna.
Na umesikia uko na pesa mingi.
Wallahi nitakuwekea hii namba. Kwa hii namba sio 0792.
Hii namba.
Sawa.
Eh, hiyo namba.
Haya.
Oria, nimesikia uko na pesa mingi. Oria wako na pesa. Kwanza we nani akawapi huyu?
Ni ukweli wamechange ni Busia ama ni Homa Bay? Nimeona Sifuna amepost Homa Bay, acheni kutuchanga.
Nini I think next week itakuwa Busia, then date 16 itakuwa Homa Bay.
Niliona flyer ya Busia mimi asubuhi. Sasa sijui ni wapi. But by jioni nitajua ni wapi.
Hii game
Busia, then date 16 ni Homa Bay.
Hii game sisi tunajua waki